Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you are a returning subscriber, feel much welcome. Unapendwa sana, unapendwa sana tena zaidi. And guys, today we want to talk about Dangulo, Dangulo the lion. Sababu tunaona ambacho kinaendelea kwa Dangulo after bidii zake. Unajua Dangulo ni mtu mwenye ako na bidii, ni mtu mwenye tumejua amepitia mambo mengi, amepigwa vita mingi. 'Cause if you can remember guys, tunakumbuka Dangulo akiwa amewekwa kwa jeneza na akapatikana. Tunakumbuka Dangulo akiwa amefanywa kuwa mwenda wazimu na mbosi wa Malindi for a whole week na Mungu akaweza kumuokoa kutoka hapo. After that, Dangulo amekuja akapatana na mtoto wa bosi wa Malindi na akamwekea ndawa kwa juice, na tuliona chenye kilifanyika, tuliona Dangulo venye aliteseka pale before the anaitwa nani CEO Emma akuje kumuokoa. Tuliona chenye alipitia pale chini mahali alikuwa amelala, na tuliona hao magaidi wakiwa na kule wakirukaruka wakisema wamemmaliza, lakini Dangulo ni wa Mungu, haezi malizika hivyo haraka. Ni mtu mwenye amelindwa na Mwenyezi Mungu guys. And now Dangulo is in another mission, a very tough mission. Tumemwona Dangulo akienda kuokoa huyu mtoto mwenye anatafutwa na akina Sara, na after alienda kutafuta huyo mtoto, tumeona pia venye ananyongwa na huyu mchawi. Guys, uchawi ni real, uchawi ni real. Mm? Na mimi nashindwa, kwani uchawi ya siku hizi haiogopi Bible? Mm? Uchawi ya siku hizi kwani iko strong aje? So Dangulo, you need to be so much prayerful. Na I think mumeona Biblia siku hizi inapigwa. So Biblia ni ile yenye iko kwa roho yako, ni ile verse yenye umesoma. Hiyo verse yenye umesoma iko ndani yako, yenye unaweza kemea ukisema like in the book of this and this says no weapon shall, you see those are the ones. Lakini sahii kubeba hiyo Biblia, waganga wachawi wanaidharau sana na unaona venye tu kama, let me take you back before, wakati Steve alienda kwa mbosi wa Malindi, alikuwa anaenda kuokoa Dangulo. Tuliona mbosi wa Malindi akichukua hiyo Biblia na akaifunikanisha na chini. Mm. Saa hii tumeona huyu mchawi huyu mwenye anasema anataka kutoa huyu mtoto kafara na anasema pia anataka roho ya huyu ya babake. Tunamuona na yeye akichukua Bible akipambana na Bible mpaka anaishukisha chini. So what I can tell you is it better at least you have one verse in you. Ile verse wakati utakapoitoa ama wakati utaenda kukemea ile pepo, at least itasikia. Mm? Biblia cheni, beba Biblia in you, ndani yako. Mm? Lakini sahii Dangulo, sijui nikwambie you run for your life ama nitakwambia nini, sababu tutakwambia you run for your life but at the same time tunakuhitaji ndio uweze kuokoa hawa watoto. I think unaona kila mtu anasema oh, with Dangulo tutaweza, oh, with Dangulo tutaweza. So tukisema you run for your life, it like tutakuwa tunakuambia uachane na hiyo kazi. Hmm? Uachane na hiyo kazi, na hatuwezi sema ati mvua ikiacha kunyesha watu wasipande. Bado tutatafuta mbinu zingine za kuweza kunyunyuzia maji ndio mimea iweze kugrow. So hatuwezi sema ati juu moto imewaka nyasi itakauka yote. Hapana. Sasa ni lazima mtafute mbinu ingine na mbinu very powerful. Na ile mbinu yenye mtatafuta ingine na very powerful ni gani? Hata kama mnasaidiwa na hawa mitume, pia mnafaa mkuwe na pasta wenu wa kando, yule ambaye mtakuwa mnaenda naye, hata kama hata attend ile mission, at least amekuwa mahali anaangalia chenye kinafanyika. So once ameona mmeatakiwa, ataweza kucome up na kuanza kukemea ile pepo. It good also kukuwa na pasta mwingine wa kukeep Steve kukuwa strong. So.
Sababu jana tuliona Andy Steve ameshikwa na huyo mchawi, amerushiwa uchawi, akakaa statue. Hakuna mtu mwenye anaweza okoa mwingine, lakini Mungu naye ni nani? Tunasema that Ndangulo is always powerful, is always a strong lion, sababu after tuliona guys, after tuliona wameshikwa na wamefanywa Ndangulo waongei, ni kunyongwa ananyongwa, Steve naye amefanywa akakuwa statue guys. Tuliona Ndangulo aling'ang'ana akang'ang'ana akang'ang'ana, akaenda akachukua ile Bible, na after kuchukua ile Bible wakaweza pia kurudi normal tena. So ni kama pia ile kushika ile Bible inaondoa zile mapepo. That why huyu mwanamke mchawi kwanza aliitupa chini. That why aliitupa chini kwanza, ndio isimzidi nguvu. Wakati aliwakausha mara ya pili pia ni Biblia. Tuliona Ndangulo amesalimia tu, amesalimia Steve na akaweza kuweza kufikia Biblia na kufikia holy water. So Ndangulo, you are a very strong person, you are a very strong man and you are a chosen man of God. But you have to be so much careful. Mnafaa, I think hizi mission mnafaa mkuwe hadi na rosary, ile rosary watu wa Catholic wanakuanga nayo. Jikingeni na any other, mjikinge na kitu chochote kile, mbora isikuwe ni uchawi. Mjikinge kama ni hiyo Biblia, mjikinge na holy water, mjikinge na hiyo rosary, itaweza kuwasaidia sana, sababu zile mission zenye mna attend zinaonekana zinaenda zikikua kalikali, na sasa mjue watu wamewajua, so pia wao wanakuja na nguvu zingine. Na najua utaweza kuokoa huyo mtoto, najua utaweza kuokoa huyo mtoto sababu tunakuaminia kila mission, tunakuaminia kwa kila jambo ya kuokoa watoto. Na kama Raf na Eric waliwezana na Mama Shifuna, hata nyinyi tunajua mtawezana, and you are going to conquer the battle when only we leave the battle to God and you be there to fight it physically. Thank you so much guys. Let me end this video there. Nawapenda sana guys, tena zaidi. Let us continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much guys. Bye.